Mzee, usiyumbe, kaa kwenye mstari yako. Sijui unatokea kipande gani wewe?
Binafsi niseme nashukuru kwa kupewa nafasi hii, nimemwakilisha makamu mkuu wa chuo chetu, lakini pia hapo baadaye nafikiri kutakuwa na wataalamu wengine ambao watakuja, nimeshiriki nao katika mafunzo kwa siku 2 zilizopita.
Balozi, si ndio? Mimi nishawakubali. Jamani, nafurahi kuwa hapa tena leo. Jana tumeongea mengi sana kuhusu utalii, mengi mno.
Mseto na vivutio vingi vya utalii. Unaweza kuona hiki ni moja ya kipeperushi chetu cha Kiswahili ambacho kinaelezea vivutio mbalimbali ambavyo viko ndani ya eneo la hifadhi ya Ngorongoro. Hivyo nachukua nafasi hii kuwakaribisha sana hata ninyi mtembelee.
Kwa Silver Leaf tunaanza kukiandaa kizazi cha sasa na kijacho kukabiliana na hali halisi ya dunia. Dunia imekuwa ni kiganja, dunia imekuwa ni kijiji. Ni namna gani tunawaandaa watoto wetu wa tulionao sasa na tunaotarajia kuwa nao kuweza kuingia kwenye ushindani wa dunia.
Sisi kama viongozi wa bodaboda jiji la Arusha na waendesha bodaboda jiji la Arusha na wakufunzi leo ambao wamepata mafunzo takriban siku 2 kwa namna ya kuwajengea uwezo wa kushiriki katika masuala haya ya utalii, tunapenda kuwashukuru sana, na napenda kusema kwamba mahusiano ndio jambo la muhimu, na huwezi kujiendeleza mwenyewe. Ili uweze kufanikiwa lazima uwe na wenzako, lazima uwe na watu wanaoweza kukuonyesha wapi unaweza kupita ili uweze kufanikiwa. Kwa mimi kama katibu wa bodaboda wilaya niwashukuru sana kwa yote yaliyokuwa yaendelea kuanzia mwanzo mpaka leo, lakini pia nimeambatana na mwenyekiti wangu katika umoja wetu huu. Mwenyekiti ndio kiongozi wetu mkuu. Kwa hiyo mimi baada ya kushukuru, basi naye naomba nimkaribishe naye aweze kuzungumza neno moja la shukurani, alafu tuweze kuendelea. Karibu.
Tumefarijika sana kwa sababu tunaamini kwamba hizi zote ni fursa, na sisi kama viongozi mikakati yetu ni kuhakikisha kwamba ni namna gani ya kuweza kuwatafutia fursa waendesha bodaboda. Ni kweli kwamba ndani ya jiji la Arusha tuko waendesha bodaboda 12,000 kwa takwimu tulizonazo mpaka sasa, lakini kwa sababu bodaboda tunaongezeka kila kukicha, tunaamini kwamba mpaka sasa watakuwa wameshaongezeka na wengine na wengine, ila tunaamini kwamba sisi viongozi au sisi kama umoja wa bodaboda jiji la Arusha hatutaki tuishie tu hapa, tunataka twende mikoa au mkoa mzima kwa ujumla, wilaya zetu zote, Ngorongoro, Loliondo huko na kadhalika na kadhalika. Kwa namna hiyo tunaamini kwamba mafunzo yetu yalikuwa mazuri sana na mpaka siku ya leo tunaweza kuhitimisha. Hawa bodaboda au hawa wanachama wetu hawajatoka bure. Ni mambo mengi ambayo yameweza kufundishwa, lakini pia tunaamini kwamba sasa ni kazi wameshaanza, kama wengine walivyotangulia kusema kwamba wengine wameshaanza tayari kubeba wale wazungu wetu na wengine bado walishaanza hapo awali, kwa na sisi tutaweza kuendeleza hiyo kazi.
Kuna kitu kipya kimekuja na hichi ni kitu kizuri kwa historia ya Arusha. Sasa sisi Smatboda kupitia viongozi wetu tumepitia training fupi ambayo imetuwezesha sasa na imetufungua na tumekuwa tayari kupokea watalii, kuendesha watalii, kuwafanyia watalii Arusha tour na hata mengineyo ya namna hiyo. Kwa hiyo naomba tour operators pamoja na watu wote ambao wana wageni Arusha na sehemu nyinginezo, Moshi au wapi, wanataka kutuma wageni wao Arusha. Sasa tupo tayari, tumepitia training nzuri kabisa. Tuna kikundi chetu ambacho kinaitwa Smatboda na tunapatikana Facebook, Instagram na tunakuja kuwa na app yetu hivi soon. Tutakuwa tunafanya town tour. Tumepitia training nzuri kabisa, kwa hiyo wageni wenu watafurahi. Tunaomba mtupe wageni wenu tuweze kuwafanyia town tour kupitia Smatboda, na kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana Facebook, tunapatikana Instagram, tunapatikana Twitter. Tunaomba ni kitu kipya Arusha, na sasa wakazi wa Arusha kupitia Smatboda tumeanza kunufaika na utalii na tutaanza kunufaika kwa utalii kupitia kikundi chetu hichi na kupitia programu yetu hii ya Smatboda.
Inaweza ikatumika kufanya kazi zaidi ya moja, na kazi zaidi ya moja ndio hii sasa tumekuja na hii idea au ili wazo ambalo sasa liko katika vitendo ambalo linaitwa Bodaboda Tourism Project. Kama unavyoona leo ndo tumefanya uzinduzi wa Bodaboda Tourism Project, ambayo ni project ambayo tunaamini itawasaidia madereva wengi wa bodaboda, hasa hao ambao tayari wameshapata mafunzo maalum namna gani ya kumbeba mtalii, namna gani ya kumhandle kwa ujumla mtalii na kujua vivutio ambavyo vinapatikana hapa Arusha ambapo anaweza akampeleka mtalii. Kwa hiyo hii programu itawanufaisha madereva wa bodaboda kwa sababu mtalii na yeye ataanza kutumia bodaboda kwa sababu akiamini bodaboda iko salama, kwa sababu hao watu walipata mafunzo, na hii itawasaidia bodaboda kuongeza kipato, tofauti tuna ile kukaa kijiweni labda na kusubiria bodaboda, kusubiria abiria wa kawaida. Umeona? Kwa hiyo hii tunaongeza thamani kwenye bodaboda na tunaongeza thamani kwenye sekta yetu ya utalii.